Kamati ya kudumu ya Bunge ya Miundombinu katika mfululizo wa ziara zake hasa katika miradi ya kimkakati ya serikali. Kamati hii leo hii imefanya ziara ya kukagua ujenzi wa mradi wa daraja jipya la Salenda, na haya ndio maagizo ya kamati ya miundombinu kwa serikali.
Tunaiagiza serikali kupitia TANROADS muhakikishe wakati ujenzi unaendelea muangalie uwezekano wa kuweza kutunza kingo za daraja, kwani eneo hili litakuwa hatarishi baadaye. Na hatuishii hapo, wakati mnapokuwa kwenye mfumo wa kuweka mikataba, pale ambapo panafanana kama tulivyoona hapa, hakikisheni mnaweka mikataba ambayo itaunganisha na maeneo yale ambayo yataweza kutunza kingo za mito. Hili litasaidia sana kuweka mradi huu uwe katika mazingira mazuri na salama. Hakikisheni mradi huu unakamilika kwa wakati kwa mujibu wa mkataba ambao mliweka kati ya ninyi na wakandarasi. Hili litasaidia sana kupunguza gharama za mradi huu na wafanye kazi kwa wakati ambao utasaidia hata kupunguza kero za wanaotumia barabara kwenye maeneo haya yanayojengwa hii miradi. Wafanyakazi ambao wanafanya kazi kupitia kwa mkandarasi wanakatwa michango yao ya NSSF, lakini hawaioni pale ambapo mwajiri anapokata ile michango hapeleki NSSF. Hili tunaomba mliingilie kati, kwa sababu litakuja bana baada ya mradi kukamilika. Mtakaopata shida ni nyinyi serikali, mtaanza kurithi madeni ambayo si ya kwenu. Wakati mradi unaendelea, hakikisheni mnasimamia waweze kupeleka michango ya wafanyakazi ili mradi utakapokamilika haki stahiki za wale wafanyakazi ziweze kupeleka.
Naye naibu waziri wa ujenzi Mhandisi Geoffrey Kasekenya na mtendaji mkuu wa TANROADS Mhandisi Patrick Mfugale wameahidi kutekeleza mradi huu wa daraja jipya la Salenda kwa wakati kama ilivyopangwa hapo awali.
Tutakamilisha ndani ya muda, na daraja hili limejengwa makusudi kwa ajili ya kupunguza msongamano wa magari hasa ambayo yalikuwa yanapita kwenye daraja la zamani la Salenda. Lakini pia daraja hili likikamilika kama mlivyoliona litakuwa ni kivutio kikubwa sana cha watalii na watu wengi watapenda kuja kuliona. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba pia kitakuwa ni chanzo cha mapato kwa serikali yetu ya Tanzania.
Tunategemea kazi hii itakamilika ifikapo, tulitegemea ingefika ifikapo mwezi wa 10 ingekuwa imekamilika. Tumechelewa kidogo, kwanza kwa sababu liliingia hili gonjwa, wenzetu hawa wengi wa kule kwao kukawa na lockdown, hapa hatuna lockdown, na kwa hiyo vifaa vingi ambavyo vilikuwa vinatoka kwao vikachelewa, na basi imekuja tumerekebisha ratiba, ndio maana tunasema tutamaliza mwaka huu mwezi wa 12 tutakuwa tumemaliza.